Wanasoka wengi wanatamani kujua ni ipi ama ni upi muafaka wa baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba Sport Club ambao wameomba kuachana na timu hiyo mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Sasa wanasoka wengi wakajaji, je, hawa wachezaji ambao wameomba kuachana na kikosi hicho cha Simba Sport Club, je, muafaka wao upoje, yani umekaa vipi? Je, kikosi cha Simba Sport Club wenyewe wamekubali kuachia ama vipi? Kwanza kabisa ni kuombe hii ni kumbushe tu, hii ni Ima Sport HD kwa habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali ni kuombe usiache kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umejihakiki moja kwa moja kwa kwanza kuipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Moja kwa moja turudi katika taarifa ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Je, ni upi mwafaka wa baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Simba Sport Club na wameomba kuachana timu hiyo mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika? Miongoni mwa wachezaji ambao wameomba kuachana na timu hiyo ya Simba Sport Club mara baada ya msimu huu kutamatika ni beki Joshua Onyango, watu wanamuitaga mtu chuma, mtu nusu mtu nusu chuma, Joshua Onyango, ambaye huyo ameomba kuachana kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika kutokana na low performance ambayo ameionyesha katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu wa 2022-23. Umeona? So je, ni upi mwafaka wa mchezaji huyo Joshua Onyango? Baada wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba hawajatoa mwafaka kamili kuhusiana na mchezaji huyo Joshua Onyango. Pia mchezaji mwingine ambaye ameomba kuachana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika ni mshambuliaji Moses Phiri General, ambaye tokea ujio wa kocha Robertinho ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana huyu Moses Phiri General kutokuwa katika chaguo la kocha Robertinho, hivyo amekuwa hapati namba mara kwa mara akiwa katika kikosi hicho chini ya kocha Robertinho. Umeona? So pia Moses Phiri akaomba kuachana na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu kutamatika, na tayari inasemekana kuna vilabu ambavyo tayari vimeshafika mezani vikimhitaji mshambuliaji huyo hatari sana Moses Phiri General, ambapo na moja klabu inayotajwa kumwania mchezaji huyo ni timu ya Singida Big Stars ambayo inatajwa kumwania mchezaji huyu Moses Phiri General. Pia mchezaji mwingine ambaye ametajwa na ni wa mwisho kwa siku ya leo ni Pape Ousmane Sakho, ambapo mchezaji huyu inasemekana kwamba naye ameomba kuachana na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Na kama unavyojua msimu wa 2021-22 mchezaji huyu Pape Ousmane Sakho alikuwa amekuja na kiwango fulani hivi cha hatari sana hadi katika michuano ya Champions League misimu miwili iliyopita ama sio mmoja, alifanikiwa kupata tuzo ya goli bora la katika michuano ya kombe ama ligi ya mabingwa hapa barani Afrika. Hivyo Pape Ousmane Sakho naye raia wa Senegal ameomba kuachana na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Nikumbushe tu kusubscribe Ima Sport HD ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Bonyeza alama nyekundu kisha alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umejihakiki kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Please subscribe this YouTube channel. Thank you and bye bye.